Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ama kweli Diamond Platnumz alikuwa ana uhakika na kile ambacho alikuwa anakizungumza pale ambapo alisema mwaka huu 2020 licha ya kuwa ulikuwa na changamoto kubwa sana, lakini amini kwamba kuna watu watakuwa na kumbukumbu nzuri zaidi katika huu mwaka wa 2020. Lakini mwanzoni mwa mwaka huu unaweza nikasema ulikuwa ni mwaka mmoja mbaya sana, lakini mwishoni inaonekana kabisa kwamba kuna watu wanakwenda kupata rekodi au kuweka mambo yao sawa kabisa. Diamond Platnumz ilikuwa ni mwezi wa 8 pale ambapo aliweza kuthibitisha kwamba huu mwaka hautoweza kuisha bila ya yeye kuweza kuvuta jiko. Sasa wengi hapa walikuwa na maoni tofauti tofauti, kila mmoja akizungumza jambo lake kwamba je, Simba unahisi ni nani haswa sasa anafaa kuolewa na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania? Lakini ilipita miezi mitatu tu, hapo ndipo ambapo wengi walianza kuguess kwamba huenda akawa ni yule yule mrembo na kipenzi cha Watanzania bibie Zari Hassan the Boss Lady, pale ambapo aliweza kutua nchini Tanzania, kwa maana ya kwamba Zari wote tunakumbuka kwamba alikuja nchini Tanzania mwezi wa 11, na hivyo basi baada ya kukaa kwa muda sasa akaamua kwenda zake nchini, kwa sababu huko ndiko alikuwa amebanwa na mambo kidogo kwamba watoto walikuwa wanahitaji kwenda shule. Sasa jambo kubwa tunatambua sherehe za Christmas hizi huwa zinafanyika mwishoni mwa mwaka, na kila mwaka au mwishoni mwa kila mwaka sherehe hizo hufanyika. Sasa Diamond Platnumz amefanya tukio moja kubwa sana kama ambavyo unaona. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa karibu zaidi. Sasa jambo hilo Diamond Platnumz ameamua kufanya, na sasa yeye kama ameamua moja kwa moja mimi naamini kabisa mambo yote yatakwenda poa. Na mimi na siku zote nimekuwa nikisema kwamba Diamond Platnumz anapaswa kupewa heshima zake, kwa sababu yeye ameamua kuambatana na yule mwanamke ambaye inaonekana kabisa kwamba anafanya heshima kubwa kwa upande wake, lakini pia vile vile kwa familia yake. Zari amekuwa ni mwanamke ambaye kiukweli anakonga sana nyoyo za familia hii, na hata mama yake na Diamond Platnumz kwa maana ya Bi Sandra amekuwa ni mmoja wa watu au mashabiki ambao wanashabikia sana mahusiano ya kijana wake na mrembo huyu kutoka nchini Uganda. Mimi nasema sasa Zari ameamua kuwa na yeye na busara ya hali ya juu zaidi, lakini Diamond ameamua kufanya kitu ambacho kiukweli kitawashangaza na kuwastaajabisha mashabiki wengi, ikiwa ni kwamba sasa leo hii ni tarehe 21, Simba ameamua kuthibitisha kwamba atakwenda nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kusherehekea sherehe za Christmas na mwaka mpya, lakini yeye anaamini kabisa kwamba mambo yote ambayo yapo ndani ya uwezo wake, kwa maana tunatambua kwamba watu kama hawa kina Diamond Platnumz na wasanii wengine mbalimbali hususan ma celebrities wamekuwa wakifanya vitu vyao vyema, na hususan mwishoni mwa mwaka wanakuwa na shows nyingi zaidi. Lakini Platnumz inaonekana moja kwa moja sasa amedhamiria kuweza kudedicate muda wake mwingi zaidi kwa watoto wake na familia yake, kwa sababu Zari ameonyesha mshikamano na kuonesha upendo wa hali ya juu katika familia hii, na hivyo basi huenda ni wakati muafaka kabisa wa Platnumz kuweza kulipa fadhila ambazo ameweza kuzifanya mrembo huyo kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, yeye akisema kwamba yupo zake huko Pretoria. Na jambo hilo mimi naweza nikasema Zari anaendelea kukonga nyoyo za watu mbalimbali. Sasa nini haswa ambacho hapa Diamond Platnumz huenda akawa ameamua kuwa surprise mashabiki wake? Tunatambua aliahidi kwamba mwishoni mwa mwaka huu lazima awe amekamilisha jambo lake la kuoa. Sasa huenda kwamba Diamond Platnumz atatumia wakati huu kuweza kumtambulisha mrembo huyo bibie Zari kwamba wamerudiana, na naweza nikasema watu wanatumia ile kauli ya kusema kwamba kuwa makini sana na mpenzi wako kwa sababu watu wanarudiana sana, na huenda pia Diamond Platnumz ukawa ni wakati wake muafaka na sahihi kabisa wa yeye kuweza kurudi. Na hapa hakuna mtu ambaye atashangaa, ni jambo tu la utulivu na watu wote mtaelewa kwamba Platnumz alikuwa anapenda pale ambapo anapenda, na akiamua kurudi Basi moja kwa moja hakuna ambaye atamshangaa sana. Kiupande mwingine naweza nikasema siku zote mapenzi yamekuwa hayana siri. Wamejaribu sana kuweza kuficha na kuhide ukweli ili watu wasiweze labda kuwasumbua, na pia vile vile naweza nikasema katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na manyakunyaku ambao wamekuwa wakivamia mahusiano mengi zaidi ya ma celebrities, na hivyo basi mahusiano ya watu mbalimbali ya hususan mastaa yamekuwa hayadumu, na hivyo basi waliamua labda kuweka usiri kidogo ili kuweza kuwapumbaza watu. Kuna ile kauli inasema kwamba miruzi mingi hupoteza mwelekeo wa mbwa, na hapa pia naamini kabisa kwamba jambo hili lilitekelezeka kwa asilimia kubwa sana. Lakini sasa mwisho wa siku wanasema kwamba mapenzi kikohozi, pale ambapo utajitahidi sana kuweza kuficha usiweze kukohoa mbele za watu, na basi amini kabisa hutoweza kufanikiwa, kwa sababu mambo haya yamekuwa na siri. Lakini mwisho wa siku wanakwambia bwana, wapenda nao ni ngumu sana kuweza kujificha mbele za watu. Sasa mambo yote yakiwa yanaendelea, basi amini kabisa kwamba Diamond Platnumz amekwisha amua kuweza kuelekea huko nchini Afrika ya Kusini, na hivyo basi mambo yote yatakwenda poa na kila kitu kitakwenda kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa. Na mimi naamini kabisa kwamba wale ambao walikuwa wanasema kwamba bwana, huenda Zari alipokuwa amekuja nchini Tanzania wawili hao waliamua kupasha kiporo. Sasa hapa kuna taarifa ambazo kiukweli zinasema kwamba huenda Diamond Platnumz akatumia muda huu ambapo atakuwa huko nchini Afrika ya Kusini kuweza kutambulisha mahusiano yake, kwa maana ya kurudiana na mama watoto wake, jambo ambalo kiukweli watu wengi zaidi litakuwa limewakonga nyoyo zao, kwa sababu hawa watu wana ushawishi mkubwa zaidi. Lakini ukiachana na hayo, ni watu ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na pia vile vile ushawishi mkubwa wa Diamond Platnumz umetokana na hali ambayo amekuwa akiipitia. Simba amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanajitolea sana katika maisha ya watu ambao wanamzunguka. Pia vile vile amekuwa akitoa michango mbalimbali na misaada kila pale ambapo tatizo au janga lolote lile linatokea. Kwa hivyo hiyo imetosha kuweza kuteka mioyo ya mashabiki wake wengi sana, na wengi wanatamani kuweza kuona je, Simba anaoa lini, kwa sababu kila mmoja anaamini kwamba wakati mwingine mtu ili aweze kutulia na kufanya vitu vilivyo bora na vitu vizuri zaidi, anapaswa kupata mwanamke ambaye kiukweli watakuwa wanaendana naye, lakini pia vile vile mwanamke ambaye atakuwa akimstili katika vitu vingi sana, na huenda akawa anamsaidia hata katika masuala mengine ambayo kiukweli baada ya hayo yote basi amini kabisa yule ambaye mnakuwa mnamsapoti atakuwa na nguvu kubwa zaidi, kwa sababu hata katika kazi zake za muziki atafanya vizuri na atafanya poa sana. Sasa jambo hilo basi mashabiki wamekuwa wakimguide siku zote Diamond Platnumz kwamba bwana, wewe inaonekana moja kwa moja na sisi tulikwisha kuona kwamba mwanamke ambaye unaendana naye si mwingine hapa ni bibie Zari the Boss Lady. Sasa kama jambo hilo linakwenda hivyo, na huenda kitu ambacho kimempeleka Simba huko basi huenda ni mapenzi kwa wanawe, lakini pia vile vile kwa mama watoto wake huyo ambaye kiukweli amekuwa akionyesha heshima ya hali ya juu na kuwa mtulivu kila jambo ambalo linatokea, basi yeye amekuwa mtulivu na kuonesha mshikamano na umoja ule ule ambao unatakiwa. Hapa naweza nikasema mashabiki wanayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuonesha interest zao kwa kudrop comment zao sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.